Emma alikotangulia mbele ya haki. Sasa hivi tuko na mama, tumeweka historia kwenda kombe la dunia kwa wasichana chini ya miaka 17, lakini leo tena tuko na waziri mwingine pamoja na timu yake mpya. Kwa hiyo niko ni sehemu hiyo, lakini mimi kinachonifariji ni kwamba mshikamano tulionao siku zote, mimi naamini kwamba mshikamano unapokuwepo ndo tunapata matokeo chanya. Hii hali niliongea nao na simu hata kabla ya mechi au nilikuwa naongea nao ile juzi, niliwaambia mimi ile mechi tunashinda. Sikujua kwamba tunashinda kiasi gani, lakini niliwaambia tunashinda. Hata wengi walinipigia simu, kwa nini ulizungumza hivyo? Nilizungumza kwa sababu mnapokuwa mko pamoja, kila mmoja nia yake ni ushindi, hamna anayelalamika, hamna nini, tunakwenda vizuri. Lakini tumekuja katika kipindi ambacho kilikuwa tuna furaha ya timu zetu mbili kuqualify kwenda robo finali ya mashindano ya Afrika. Kwa hiyo ile furaha ilikuwa ni ya muendelezo. Ninachofarijika ni kwamba furaha hii na umoja wetu. Lakini pia swala la pili ulisema ni
Unafarijika namna serikali
matamanio yangu ni kwamba serikali toka uongozi wangu umeingia imenisapoti kwa njia mbalimbali. Omari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo nadhani wako kambini sasa hivi pamoja na timu hiyo. Na kulikuwa na maneno mengi kwamba labda mwalimu mwenyewe ndio aliyechagua ile timu. Alivyokuja alipewa timu, orodha ya wachezaji, lakini katibu mkuu nisamehe bwana. Mimi na katibu mkuu tumekuwa na yule mwalimu na mazungumzo, lakini akiwepo hapa Tanzania nyuma miezi miwili. Kwa hiyo alikuwa anashiriki kuangalia ligi, kuangalia klipu, tunazungumza naye. Wakati huo katibu mkuu akiwa naibu katibu mkuu bado tulikuwa tunaangalia jinsi gani tutamlipa mshahara. Sasa hii ni mtihani, tumetoa siri hiyo kwamba ye hakushtukizwa ile timu ni ya kwake, alioni na alikuwa anaifuatilia. Kwa hiyo wale wanasema ametangazwa juzi tu anaita timu ya taifa. Hapana. Ilikuwa ni zaidi ya miezi miwili tunakaa naye, anakuja Tanzania, anaingia kwenye ligi, anafanya nini, anaangalia. Kwa hiyo lakini pia huko nyuma ilikuwa ni rafiki yetu sisi, alikuwa anatutayarishia mechi, timu zetu ukisikia zimeenda Uturuki, zimeenda wapi, yeye ndio alikuwa msaada wetu tu, lakini wakati huo ilikuwa bado hatujaona kwamba tuweze kuwa naye. Kwa hiyo baada ya kuzungumza kuwa naye, lakini nikushukuru pia Mheshimiwa Katibu Mkuu, umeplay role kubwa sana ya huyu mwalimu wetu kuwa naye hapa. Lakini pia bila kumsahau mkurugenzi wa michezo Ali Mayai, tulikuwa naye katika michakato yote hiyo. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye analijua soka la Tanzania vizuri zaidi. Hata mechi yetu ya Uganda aliifuatilia, ya hapa Dar es Salaam na kule. Kwa hiyo tunafanya jambo hili kwa kushirikiana na kwa nia njema, na ndio maana limetupa faraja leo tumekutana hapa kuliko tulikuwa tumepoteza mechi ile. Nadhani hata hii hamasa ya kutafuta hizi tiketi isingekuwepo. Lakini karata yetu ya kuingia AFCON ni kesho kutwa Jumanne tarehe 28 saa 1 hapa kwa dakika 90 hizo. Mwenyezi Mungu atupe kibali chake tuweze kupata ushindi wa kuweza kutupeleka AFCON. Mheshimiwa Katibu Mkuu nashukuru, na waandishi wa habari nashukuru. Asanteni sana. Jukumu na katuambia atatuvusha, atafanya hiyo kazi. Kwa hiyo masuala mimi kwanza nimepata taarifa humu humu kwamba ndivyo ndo kaniambia, kwa sababu tayari yeye ni afisa habari kishapokea. Kwa hiyo akaona kwamba angalau nilizungumze mimi. Lakini sisi katika uongozi wetu kama anashauriana atashauriana na technical bench lake. Kwa hiyo haya ni maswali ya kumuuliza, labda kuuliza wasaidizi wake, lakini pia sidhani kama sasa hivi ana nafasi ya kuja kuzungumzia kitu tunachoangalia. Twende tukahakikisha kwamba tunashinda. Tusirudi tukaja tukachukua kazi ambazo sio za kwetu.
Labda la kusema hapo, labda la kumuongezea Mheshimiwa Rais kama alivyosema mwanzo, huyu ni kocha anaijua sana Tanzania, anaujua sana mpira wa Tanzania. Mwenyewe kwa kauli yake alipokuwa akitambulishwa Dodoma ni kwamba anajua mno soka Tanzania. Kwa gharama zake amekuwa akija mara kwa mara kuangalia mechi kubwa na amekuwa akifuatilia kwenye television. Tunashukuru kwamba Kupitia Azam ligi yetu inaonyeshwa kutoka nje, na ligi yetu labda niwaambie tu huwa inavutia mpaka watu wa mataifa mengine kuja kwenye mechi kubwa kubwa. Mimi nawajua watu kutoka Burundi zikiwa zinacheza timu kubwa hapa, wanasafiri mpaka Kigoma, wanachukua ndege, wanakuja wanaangalia mechi, afu wanarudi Kigoma, alafu wana drive kwenda Bujumbura kurudi. Kwa hiyo ni kocha ambaye anaifahamu vizuri Tanzania. Lakini pia mnajua amekuwa Kenya hapo, ni kocha, amekuwa Burundi, maeneo ya karibu na sisi. Kwa hiyo anaifahamu vizuri, yani hahitaji kuelemeshwa kwamba huyu bwana mzuri huyu hivyo, lakini kama alivyosema kitaaluma, kimaadili sio kitu cha kumuingilia, hiyo tunamwachia yeye. Sisi tunaangalia haya ya ujumla tu katika kuhakikisha kwamba anakuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi yake, na matunda mnayaona.
Na wachezaji wa nje anao AFCON. Mheshimiwa Katibu Mkuu nashukuru, na waandishi wa habari nashukuru, asanteni sana. Jukumu na katuambia atatuvusha, atafanya hiyo kazi. Kwa hiyo masuala mimi kwanza nimepata taarifa humu humu kwamba ndipo ndo kaniambia, kwa sababu tayari yeye ni afisa habari kishapokea, kwa hiyo akaona kwamba angalau nilizungumza mimi. Lakini sisi katika uongozi wetu kama anashauriana atashauriana na technical bench lake. Kwa hiyo haya ni maswali ya kumuuliza, labda kuuliza wasaidizi wake, lakini pia sidhani kama sasa hivi ana nafasi ya kuja kuzungumzia kitu tunachoangalia. Twende tukahakikisha kwamba tunashinda. Tusirudi tukaja tukachukua kazi ambazo sio za kwetu.
Labda la kusema hapo, labda la kumuongezea Mheshimiwa Rais kama alivyosema mwanzo, huyu ni kocha anaijua sana Tanzania, anaujua sana mpira wa Tanzania. Mwenyewe kwa kauli yake alipokuwa akitambulishwa Dodoma ni kwamba anajua mno soka Tanzania. Kwa gharama zake amekuwa akija mara kwa mara kuangalia mechi kubwa na amekuwa akifuatilia kwenye television. Tunashukuru kwamba kupitia Azam ligi yetu inaonyeshwa kutoka nje, na ligi yetu labda niwaambie tu huwa inavutia mpaka watu wa mataifa mengine kuja kwenye mechi kubwa kubwa. Mimi nawajua watu kutoka Burundi zikiwa zinacheza timu kubwa hapa, wanasafiri mpaka Kigoma, wanachukua ndege, wanakuja wanaangalia mechi, afu wanarudi Kigoma, alafu wana drive kwenda Bujumbura kurudi. Kwa hiyo ni kocha ambaye anaifahamu vizuri Tanzania. Lakini pia mnajua amekuwa Kenya hapo, ni kocha, amekuwa Burundi, maeneo ya karibu na sisi. Kwa hiyo anaifahamu vizuri, yani hahitaji kuelemeshwa kwamba huyu bwana mzuri huyu hivyo, lakini kama alivyosema kitaaluma, kimaadili sio kitu cha kumuingilia, hiyo tunamwachia yeye. Sisi tunaangalia haya ya ujumla tu katika kuhakikisha kwamba anakuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi yake, na matunda mnayaona.
Na wachezaji wa nje anao orodha wa Tanzania zaidi ya 40 wanaocheza nje, na wengine ameshindwa kuwajumuisha kwa sababu angalau kuna na sheria zetu kidogo zinatubana.